Mbele ya mizimu, wakapelekwa mbele ya sanamu, wakapelekwa mbele ya amri ya mfalme. Meshach, Shadrach na Abednego. Mfalme ametoa mbiu, mfalme ametoa kauli, kauli iliyotengenezwa kwa sababu ya maisha yao, kauli iliyotengenezwa kwa sababu ya kuwatafuta wao, kauli iliyotengenezwa kwa hila ili kwamba wao wanaswe kwenye mtego. Najua sijui kama walifahamu, lakini wao walikuwa na msimamo. Msimamo wao ulitegemea amri 10. Msimamo unasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikabidi mfalme aseme, ngoja nitengeneze sanamu kwa sababu hawa watu wataniabudu mimi. Ikapigwa mbiu, sanamu ikawekwa, watu wakaambiwa kila mmoja aabudu. Miongoni mwa mamilioni, miongoni mwa maelfu, sikiliza, sikiliza nikwambie, sio kwamba katika ule mji walikuwepo Wayahudi watatu tu, si kwamba katika ule mji walikuwepo wanaomcha Mungu aliye hai watatu tu, lakini waliosimama kwenye msimamo walikuwa watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha uhamisho, ni kipindi cha wana wa Israeli wameenda safari ya kwanza. Sio kwamba walienda wachache, walienda miongoni mwao wengi, waungwana walikuwepo. Lakini sasa ikaonekana watatu waliosema sisi hatutaogopa, sisi hatutaogopa, iwe ni amri ya mfalme, iwe kwamba mfalme ametupa vyeo, iwe kwamba mfalme chochote anachotaka kukisema, lakini kwa sababu ya kuiabudu miungu sisi hatuwezi kuabudu. Wangapi wako tayari? Wangapi wapo tayari? Upo tayari? Lakini tulisema katika semina ya kwamba kuna watu wapo tayari kumwabudu Mungu, lakini hawaachi mila walizo nazo, hawaachi, tunasemaje, miiko, ile miiko walio nayo. Wanasema tupo kanisani, wanasema tumeokoka, lakini tukasema mfano mdogo tu, ukiwaambia wafagie usiku wanasema ngoja tutafagia asubuhi. Ukiuliza kwa nini, lakini wameokoka. Na kuna nini? Bado wanaendelea kutii, bado wanaendelea kugandamizwa, bado wanaendelea kushikiliwa na ile miiko. Mama wewe uliyezaa mtoto ulimpeleka wapi? Ulimpeleka wapi? Utakuta anazaa mtoto huyu ni wa kwanza, anachomoka na yeye ni mtu aliyeokoka, bibi ni mtu aliyeokoka, huyu ni mtu aliyeokoka, lakini bado anasema mlete mjukuu wangu. Unaenda naye wapi asubuhi hii? Unaenda naye wapi asubuhi hii? Tunataka watu watakaosimama kinyume na sheria za mfalme. Tunataka watu watakaosema ya kwamba hata kama mfalme amesema, hata kama miiko ya kijiji chetu inasema, hata kama ukoo wetu unasema, lakini mimi nitamwangalia Bwana, lakini mimi nitamsikiliza Bwana, lakini mimi nitasema kile Bwana anachosema, nitaishi kile Mungu anachoishi. Sema amina. Mwambie jirani yako umesikia hiyo? Mwambie umesikia hiyo? Haleluya! Haleluya! Meshaki na Abednego wakasimama, wakasema, mfalme, ni kweli hicho ulichokisema. Watu wakawaona, filimbi ilipopigwa hawakuabudu. Wao wamesimama miongoni mwa maelfu ya watu wameinama, miongoni mwa wafalme wengine wameinama, Lakini wao wakawa wamesimama. Watu wanajiuliza wale ni akina nani? Watu wanajiuliza wale waliosimama ni akina nani? Imebidi wapelekwe kwa mfalme. Walipopelekwa kwa mfalme, mfalme akasema, hivi nyinyi mmesikia hamjasikia? Sema mfalme, yaani sisi kusikia tumesikia. Hivi mmesikia au turudie tena? Sema urudie, usiporudia sisi hatuwezi kusujudu kwenye nini? Kwenye sanamu. Wangapi wameacha viatu nje? Na ni mlokole. Hautaingia huko. Na jamaa wana sauti wale. Hautaingia huko, viatu acha huko. Bana. Unavua viatu unaenda navyo mkononi, unaingia. Kwa nini? Umeanza kuabudu pasipo kujua. Wapendwa, hata mimi habari sasa miungu miungu hiyo nazijua. Sawa wapendwa? Sawa wapendwa? Siku moja dada yangu naye alipamba. Anakuja, wanasema tuwajengee, wanasema tuwajengee, utakosa hela. Akasema we achana na mimi mtu wa Mungu. Wakasema yeye, akasema akaja siku hiyo amepanda. Bibi huyo amepanda. Anaanza kufoka. Naomba mnijengee. Akasema na wewe, we mimi? Kwani wewe unanijua mimi? Akasema we. Akasema huyu huwa anajidai sana. Wewe unajidai sana. Na sasa tutakukomesha. Kuanzia leo tunakuvimbisha miguu. Nikamwambia we, huwezi kunivimbisha mimi nini? Miguu. Wengine wanaogopa kuongea na mizimu namna hiyo. Niliambia kwamba iwezi kunivimbisha miguu. Niliambia kwamba aliye ndani yangu ni zaidi. Hapo mnapofanya mnaigiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mdogo wangu anayenifuata hapo amekaa ameweka. Yeye anataka ajengewe sijui nini pale, kabla hamna kujenga hapa. Kwanza uwanja tunataka tuweke wa kanisa. Nasema ah, nasema ndio. Anasema utavimba miguu. Lakini nikamwambia haiwezekani. Mpaka leo. Maana aliye katika upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Mungu Mwana ndani, Mungu Roho ndani, Mungu.